Ukimzungumzia Mbwana Ally Samatta, nyuma yake lazima uweze kuzungumzia baadhi ya watu ambao walikuwa sambamba nao kipindi cha nyuma. Leo hii tunamwona Mbwana Samatta tayari amekwisha kusaini katika klabu ya Aston Villa na tayari ameanza kukitumikia kikosi hicho cha Aston Villa kinachoshiriki ligi kuu ya nchini Uingereza baada ya kutokea kule KRC Genk. Miongoni mwa watu ambao walikuwa sambamba na Mbwana Ally Samatta kabla hajaenda KRC Genk mpaka leo hii kufika Aston Villa ni Mtanzania mwenzake Thomas Ulimwengu ambaye walikuwa wakikipiga pamoja katika klabu ya TP Mazembe, lakini baada ya kuondoka Mbwana Ally Samatta kwenda katika klabu ya KRC Genk, naye Thomas Ulimwengu alikaa kwa muda mfupi na baadaye akajaribu kwenda kutafuta changamoto barani Ulaya, lakini mambo yakaonekana kuwa magumu kwake na hatimaye akaweza kurejea barani Afrika, ambapo mpaka hivi sasa hajawa kwenye kiwango kizuri mpaka kupelekea kutokuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Sasa klabu ya soka ya TP Mazembe imetangaza kumrejesha mshambuliaji Thomas Ulimwengu kwa mkataba wa miaka miwili katika klabu hiyo. Ulimwengu amerejea TP Mazembe ambako aliondoka mwaka 2016 kwenda kutafuta mafanikio mengine ya soka barani Ulaya, ambapo alijiunga na klabu ya FC Athletic Eskilstuna kisha FK Sloboda Tuzla kati ya mwaka 2017 hadi 2018. Mwaka 2018 alirejea barani Afrika ambapo alijiunga na klabu ya Al Hilal of Omdurman na baadaye mwaka 2019 alijiunga na klabu ya JS Saoura ya Algeria ambapo alicheza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kikosi hicho. Ulimwengu anarejea kuimarisha safu ya ushambuliaji ya TP Mazembe ambapo anatarajia kutoa mjini Lubumbashi DRC Congo ndani ya wiki hii kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Inaweza ikawa ni sehemu ya mafanikio kwake kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zilimweka katika kiwango kizuri, lakini mara baada ya kuondoka katika klabu hiyo kiwango chake kikaonekana kutokuwa kizuri na kuonekana kuanza kufifia na hatimaye kupelekea kutokuitwa katika timu ya taifa. Huenda kwa sasa hivi baada ya kurejea klabuni hapo anaweza kama msaada na tukaona kiwango chake kinaweza kurejea kama ambavyo ilivyokuwa awali akiwa TP Mazembe. Hizi ni updates kutokea Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV.